Walisahau na hivi vitu. Salimia jirani yako mwambie those are three things, basic things. Sasa shetani ni tatu. Angalia jirani yako mwambie za shetani ni ngapi? Number one is to do what? To steal. Number two is to do what? To kill. Number three is to do what? To destroy. So this fullness, ili usiishi in the fullness of time, ama usiishi the fullness of your life, number one is steals you. So the work of the devil, akiamka asubuhi, akikutana na mama Wangari kwa barabara, kile anafanya ni kuiba. Anaiba customers wale wangekuja, anaiba mahindi yako siku hiyo, anaiba pesa zako siku hiyo, that you may not have the fullness of the day. Usiwe na chochote ulihitaji. Hallelujah. Am I speaking to somebody right now? So kuna mtu aliamka vizuri, lakini saa hizi amani yake iliibiwa. So the devil, the work of the devil every morning, it is how he will steal the afya yako vizuri. Anakuletea magonjwa, ana make sure hauna amani na mwili wako. Hey, hallelujah. Ana make sure kwamba ameima amani yako na neighbor. Neighbor tu anamwaga maji, anaigiwa na kipepo. Wale wanakaa kwa ploti, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wale wanachotaka maji kwa tank, wanapaga laini. Bwana asifiwe. Hey, Mwathani agocwo. Arĩa maceaga thitima, Bwana asifiwe. Hakuna watu kama hao leo. Bwana asifiwe. Lakini unakuta mtu mmepanga laini, mnaenda kuchota maji nyote, mwingine anatoka from nowhere agoka agekira mutungi mbere. Tondũ rĩu arenda kũiya thayũ wanyu inyuothe. Nyote mnaamka, hata mlikuwa mmekaa chini, mnaamka nyote. Haleluya. Tuko na watu kama hao waliamka siku moja, na hapo amani yao ikafanya nini? Ikaibiwa. Hapa tu kwaya ikiimba hapa tu, mmoja wanakusanyisha makinya magaikara thĩ, ũrona mũndũ arakũrora ũru kĩatarĩ thayũ wake waiywo ndagĩka 5 na twĩ kanitha, na hatukuwa tunaibia pepo, tunakuwa tunaibia Mungu. Ama kiongozi anaongoza wimbo anakosanyisha, ndirakũra Wednesday agathio nĩ acio angĩ, tondũ wĩra wa ngoma, kazi ya shetani ni kuiba. Salimia jirani yako mwambie kuna mahali ulisiagwa vizuri, sababu the work of the devil is to steal. And that is why you need to pray against every spirit that steals your mind, that steals your life, that steals you whatever you have. Come on, somebody say a bigger amen. Lift up your hand, say, in the name of Jesus, I come against every spirit of stealing in my life. In the name of Jesus, every spirit that has been assigned in my life to steal what belongs to me, I command you to leave me now. I command to leave my territory. I command to leave whatever belongs to me in the name of Jesus. Let's celebrate Jesus in the name of Jesus. Some of you are millionaire, but the work of the devil is to steal whatever you have. Some of you had a good ideas. Oh, am I talking to somebody right now? Hata saizi kuna mtu ataibiwa tu asisikie hili neno. Ataibiwa tu pole pole. Aheo mashughuli, hero cio aheo mashughuli. Aigue washroom na ndiuma ho. Ni uri wathi washroom ugakora nduri nayo. Umeshaenda washroom na cinwa na ndokeria gwika atia. Kiatari shughuli wahe, umepatiwa shughuli. Salimia jirani muulize, wewe umeshatumwa mahali na haukuwa uende. Hallelujah. Salimia mtu muulize, have you ever done these things? The devil makes sure he has stolen your peace, your time. Because that is the bottom line of everything. Anaimba. Anaamka asubuhi kuimba time yako. Umeshapoteza kitu kwa nyumba na ulikuwa nayo? Safi sikora, cia gari. Safi cia gari. Nimeenda Uganda. Wakati nilikuwa Uganda juzi. Wakati nilikuwa Uganda tu, juzi tu. Juzi tu. Mimi nimetoka mvua inanyesha.
Nikasema niende nichukue jacket. Roho ingine inaniambia wacha kuchukua saa hizi. Nikajikausha nikae. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Na nimegojewa kwa mkutano, kwa hivyo kulikuwa unanyesha asubuhi. So mimi nikakimbia. Nikachukua nini? Nikavaa jacket, nikaweka funguo kwa boot. Gari yangu kabla sijafungua mlango wa dereva inajifungaga. Ngiguthiria boot pu na yakagamba chua. Ikajifunga. Sasa niko kwa nchi ya wenyewe. Nina imagine Uganda ni wapi? Nikiweka, nikikata, nikivunja kioo, how long it will cost me a lot. Unajua nilikalia gari nikaiombea. Nikajua devil has come to steal my time, my everything, my peace. Wale nilikuwa ninabeba, mmoja wao akakuja akaniuliza, "Hey, pastor, ke gwĩciragia atĩa?" Igua ndĩmũrie, ke mũndũ eciragia atĩa? Unajua niko mtu bado. Lakini nikasema mimi sitaki amani yangu ibiwe. Nikaitisha kwa hiyo mkahawa, nikaenda nikawaambia wanipatie kisu. Nikaomba Mungu anipatie idea. Nikatengeneza, nikatoa kioo pole pole ikatoka. It took me 1.5 hours. Sababu sitaki kuvunja kioo. Na mkumbuka ninagojewa. Hey. Na hao wengine, most of them, we had one man ambayo nilikuwa nimebeba, wengine wa ladies, two ladies, three ladies. Wamekaa hapa. Maikarire hau. No regeca no mbica marahũra. Ukaigua to ngĩmera nĩ nakũ. Hallelujah. Because the devil is planning to steal your peace, to steal your time. Hallelujah. Look, touch your neighbor, ask neighbor, ni nini inaibaga amani yako? Socks, angalia jirani yako mwambie socks inaweza iba amani kwa nyumba. Thogithi. Maĩ ma gwĩthamba kanua na mũkinye no maiyake. So every time you wake up in the morning, your work is to make sure that devil does not steal anything from you. Hey, am I talking to somebody? Hallelujah. Don't allow the devil steal anything from you. Even in the church, the devil is at work to make sure ya kwamba umeambiwa neno moja, amani yako iishe, siku yako iharibike. Tukiwa mission, nikawa nimekasirika. Unajua mnaonaga kama tu mtu anakasirikia kwao. Nikawa nimekasirika. Na nikasikia hapana. I think I don't want to go and preach. Na nikaanza kutoa nguo. Unajua sometimes it's not easy when you are dealing with some of these demons. Mungu akaniambia, usikubali amani yako ibiwe. Go and preach me. Hallelujah. Unajua hizi vitu zote siwezi kuambia what is happening behind the scene. You don't know what happened behind the scene. Hallelujah. But the
Work of the devil is to steal, to make sure he has stolen you. Hata kuna watu wameibiwa kwa church kama hii, si kwa sababu kuna kitu, but the devil made sure umeibiwa, that you may not have a blessing. Hii adoption unaoiona hapa, watu wakiwa adopted, the same devil does. Inafanyiwa kwa shetani, na wanapanga vile watakuchukua, wanakuiba kabisa, literally wanakuondoa, wanakutesa. Baada ya kukutesa, they bring you back.
That is the work of the devil. That is the work of what? Sasa niangalia jirani yako muulize, kuna mahali uliibiwa? Because unaweza kuibiwa wewe personally uibiwe. Hata kuri mundu ukoragwo ndari guku, nĩ ũrĩ wagĩka ũũ ũgakora mũndũ ahingĩte maitho, ndarĩ gũkũ aiyirwo tene, ameibiwa.
He is never concentrating. Hawezi kuambia ni nini anaona, hawezi kukuambia ni nini anafikiria,
but he is not there. Hallelujah. Some of you had a good idea, lakini hiyo idea you did not, unatumia idea ya mtu mwingine. Sasa yako iliibiwa na ndio ilikuwa ikufanye milionea. Yako ndio ilikuwa ikufanikishe. Biashara ulikuwa nayo na
Ukaomba 21 days. Salimia jirani ukamwambia, ukaomba 21 days. Ukapata idea ya biashara. Na ulipokuja ukaanza kushare na watu. Nakwambia tukakubadilisha hiyo biashara iweze fanyika wapi? No, sasa iliibiwa sababu the devil knew hii biashara ukianza utafaulu. Kupatia kiphotocopy kingine hapa. Nakwambia kikumekutesa. Pesa zako zimeisha. Kuna watu kama hao leo waliibiwa kitambo. Am I talking to somebody right now? So usikubali kila asubuhi. And this is where you need to live to your fullest. Wengine pesa zetu ziliibiwa juu ya deal. Salimia jirani mwambie kadeal. Ndugeithio cio ũiguaga kadeal. Mimi nasikiaga deal napotea mbio. Hey, hallelujah. Bwana asifiwe. Mimi mambo ya kuibiwa kwanza pesa huwezi niiba. Niĩ ndũngĩnjia. Niĩ ndahũrirwo mbara ĩyo nĩ my father. Vita moja juu ya kukuliwa pesa. Unajua kukuliwa pesa? Eh? Bwana asifiwe sana. Wale wameona farasi, hii ni farasi, hii si farasi, hii si farasi, hii ni farasi. Nani wamepatana na hiyo kitu? Tuko wengi, tuko wengi. Hallelujah. Bwana asifiwe. Suti mbili, suti moja ilikuwa ni 200 those days. Mwasiana ile hĩndĩ ĩyo. Thuti njega biũ ĩ sawa. Nĩ magana maigana? Ngĩnengerwo magana maigana? Ndwarĩra bundi ngĩkora wanakula. Hii haikuli. Hii nakula. Wekelea 100, nikawekelea. Ngĩamba ngĩnengerwo makinya maigana. Ndĩrakora mahuririo macio mangĩ. Walichukua tu pshu, pshu. Ngigeria kuga mbu ngĩona ndirauga. Nĩ ũrauga mbu taũni? We mũthuri nĩ ũrauga mbu ĩkĩ bwana? Andũ makona ndũrĩ sawa. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi nilienda nikanyamaza nikajua sasa nitasema nini? Ngoma mũru, ĩro ũcio ũngĩ, shaitani mũru. Chairman, the following day nilikuwa ninapeleka maziwa the following day. Unajua nimepoteza mia ngapi? 400. The following day my father akauza vikingi. Yule aliuzia akampatia 1000 na yale tamite ĩmwe hĩndĩ ĩyo. Ndona ngiri ĩmwe nĩguo ndĩrahutia ngiri ĩmwe ndamĩkĩrire mũhuko wa thutha. Niĩ ndimenyaga kana nĩ kũiywo yaiyirwo ama ilienda wapi. Bwana asifiwe. Mnajua sijaiona siku mrefu kama siku hiyo. Nilienda nikaweka baskeli mahali, nikaanza kurudi miguu nikitafuta pesa, sababu nilijua ile vita nitakutana nayo kutoka hapo ni jana na leo. Ndacaririe mathaa macio ngĩririkana baithikiri nayo nĩ ndigire bara, ngĩcoka ihenya. Shetani ni mbaya. Bwana atukuzwe sana. Mungu alisaidia baskeli sikukuta imeibiwa. Najua nilikuwa nimeenda kilomita kama 3 miguu hivi. Ngirora kana nĩ kũgwa igũire bara. Ati harĩa ngũgera baithikiri, unaona harĩa ngũgera harĩa. Na siwezi kufikiria inaweza peperushwa na nini. Nakwambia nilipigwa vita nikawa ninaanikwa nje hivi. Nĩũrahũrwo mbara ndũngĩhota gũthiĩ. No ũnyitĩrĩirwo. Hallelujah. Anjĩraga niĩ ndingĩrera ici. Niĩ ndingĩrera ici. Unajua alifikiria ninaficha pesa. Unaona? Ni kuna mahali napeleka nini? Pesa. Lakini devil has stolen my mind. Devil has stolen everything in me. Amen. Tell your neighbor, a thief. The thief comes only to do what? To steal. To steal whatever you have. To steal your husband. To steal your wife. To steal your children. You must fight that your children ya kwamba wasiibiwe. That is the work of the devil. Number 2, the killer. Inasema nini? To do what? And to do what? That's your neighbor, the killer. The work of the devil is to kill. Hallelujah. Many of you are great people, but they killed your emotion, number 1.
Huwa anaua emotions zako, anaua zili yako, anaua passion, anaua the joy. Kuna watu hapa mlicheka mkiwa vijana, mlikuwa wadogo, mlifurahia. Angalia jirani yako, mwambie angalia vile thura ya ndaihirie kukira mbere. Yaani wewe uko na sura mrefu na sikupenda, ni sababu furaha iliibiwa. Uthekaga ona mundu atheka na athekaga si style. Angalia jirani yako, mwambie si style. Hallelujah. The killer has killed you. Hallelujah. Bwana asifiwe. There are people who are here, they are killed by the devil. Ukiangalia mtu ambaye anaitwa nani? Anaitwa Elijah na Jezebel. Jezebel alimwambia tomorrow I'll kill you. Ni kweli ama sio kweli? So kuna watu kwa hapo hapo Elijah akakufa. Elijah akafanya nini? Rũciũ ũngĩ arĩ muoyo no nĩ akuĩte. Ndiposa alienda safari mrefu, akasema, aliambia Mungu niue sasa. Akalala mahali afanya nini? Akufe. Salimia jirani yako, mwambie kuna wengine walisema afadhali kukufa. Ni wamama wangapi saizi wamesema afadhali kukufa? Si ni wengi? Hey, Bwana asifiwe. Ni kweli ama si, ni kweli ama si kweli? Si wengi mmesema tukufe kwa sababu life now uliangalia mahali ukafika ukasema afadhali kukufa. I better die. Not you who wanted to die, but the devil wanted to kill you. He is a killer. He is looking all the ways to make sure he have killed you. Do you think choirs mtaiba hapa? Anafanya juhudi to make sure amekuua kutoka kwa choir. Ukikaa pale backbench, mwangali mapepo inakaa hapa inasema hallelujah. Tumeua mmoja. Tumefanya nini? Hallelujah. Mwingine amekaa nyumbani leo, alikwazwa jana. Hawezi kuja kanisani, aliuliwa. Hey, hallelujah. How many people preachers are not preaching today? Because not because they are not, they are killed physically, but inside them they were killed. How many prophets today they are not prophesying? How many people they are not doing the business? How many people today their work was killed by the devil? The business of the devil every morning is to kill you. And he is looking for the ways. Ukiangalia vizuri Daudi alitafutwa siku na mchana na Sauli. Ameua Goliatho. Ni kweli ulishinda, ni kweli ulitomboa hiyo kitu ambacho Mungu alitamani ukifanye, lakini kuna mtu anakukimbiza usiku na mchana. May God have mercy, brethren. May the Lord God give us mercy in Jesus' name. Because the devil wants to kill your husband. The devil wants to kill your friend. The friendship, the relationship. Hey, hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. Lazima upiganie relationship yako. Lazima upiganie katika jina la Yesu. Hey, hallelujah. Am I talking to somebody right now? Pigana kuwa hapa. Shetani anataka kukuua, uzikwe, utolewe nje ya church. That is the work the devil is doing. Kevin si mara moja ametaka kuuliwa na shetani. Kuua physically, wacha spiritually, physically. Yeah. Sisi si mara moja tumetamani kuuliwa na shetani. Because he knows he kills us, he has killed the whole of church. Ni kweli ama si kweli? Hey, hallelujah. Akiua hata kama kutakuja mchungaji mwingine, anajua the calling and the mission ambayo ilikuwa ikuwe accomplished is not complete. Hallelujah. Kazi ile kubwa Herode alifanya wakati alisikia Yesu, wakati alisikia Yesu amezaliwa. Bwana atukuzwe sana. Aliemploy watu wa kuua watoto wote. Salimia jirani yako, mwambie kuna shetani anauaga watu. Anaua literally. Ilibidi Yesu aambiwe apotee. Salimia jirani yako, mwambie Yesu afanye nini? Angeuliwa. So wewe na wewe unafikiri ni mission gani shetani yako nayo? Usapoti kanisa kama hii ukuwe sawa. Hey, hallelujah. Mission ile shetani yako nayo ni kufanya nini?
Ni kukuua. He want to kill you. He want to make sure you don't alive. Either financially you are killed, either physically you are killed, either health-wise you are killed, either mentally you are killed, either relationship you are killed. So those are the areas to fight for. Angalia jirani yako mwambie, umeshaona ile movie ya mtu anatafutwa uawe? Wangapi wameshaona movie kama hiyo? Unajua I watch movies. Me, I love movies. Ni vile sinaga time kubwa. Tuko na wao. Snipers wanatafutanaga na wewe hivi. Au wewe. Ni kweli ama sio kweli? So hiyo ndio mapepo imekuwa assigned. Wanaenda kwa biashara wanakutafuta. Wanaenda wapi wanakutafuta. Because that is a work the devil has been assigned. So you must take care of the person who is next to you. Hallelujah. Sinisaidie kusalimia jirani yako, mwambie usiwe muuaji na wewe. Sababu unaweza kutumiwa. Kuna watu wanatumiwa kutuua. Wataua hii church. Wanaenda kusema hiyo church no mbia etagie kuu. Rĩu tiga gũtũraga. Geithia ũcio ũngĩ mwĩre tiga gũtũraga. Wacha kuua sisi. Unaua mtu moyo wake, the inner man, the inner woman. Unaua. Kumwambia ya kwamba anajidai. Reke etĩe, tigana nake athi kũrĩa gũthiaga. Tondũ ona ndaretĩĩra gwaku ndakũrĩa hwaĩ-inĩ kwaku. Ĩkorwo mũndũ no agĩtĩĩa arabu arĩe kwaku hwaĩ-inĩ nĩ ũkũmwĩra rĩu ikaikũrũkia mwĩtĩo. Lakini hapa saizi hii amenunua nguo mpya. Amenunua nguo mpya. Salimia jirani yako mwambie amenunua nguo mpya. Tu ũramũgũrĩire. Ndĩraria ũru kana ndĩraria wega? Ninaongea vizuri ama ninaongea vibaya? Imagine si wewe. Alafu unaanza kuenda ukiambia watu, hii kiatari mwĩtĩo akoragwo naguo gũkũ. Hii tafadhali. Tigana mwĩtĩo wake. Tondu wewe tuwe si wewe unakuwa na kipimo cha kupima wale wanakuwa na mwĩtĩo na wale ambao hawakuagi naye. Sababu hata wewe uko nayo. Ulijulia aje wako na mwĩtĩo? The bird of the same feather do what? Si usalimie jirani yako mwambie hiyo five, high five. The bird of the same feather do what? Geithia mũndũ mwĩre andũ a mathagu mamwe mekaga atĩa? Nĩkĩo wonaga andũ mena mwĩtĩo tondũ ithuĩ tũtionaga. Ona hatukujua kama ni nguo mpya. Wadada, Bwana asifiwe. Wadada, Bwana asifiwe. Wadada ndio wanaweza kukuambia kuwa alinunua nguo mpya na hii ni mpya. Hello? Am I talking to somebody right now? That is the work of the devil, to kill. He is here to kill you, to kill your mind. That's why you need to pray. Life in my mind, life in my spirit, life in my body. Woo. Say in the name of Jesus. Lift up your hand and say, kwa nguvu, in the name of Jesus. All the killers that has been assigned in my life today, in the name of Jesus, I destroy you right now. Every spirit that has been assigned through sicknesses to destroy my life, in the name of Jesus, I declare today, they will not kill me. In the name of Jesus, through sickness, in Jesus' name. Come on, somebody celebrate Jesus.
Are we together, brethren? Hallelujah. Kuna vitu hata shetani anauaga zile vitu unakuwa nazo. He kills them. Unakuwa na gari, unaona gari inajikufisha tu yenyewe, inakusumbua. Haikuna kitu kingine inafanya to kill you. Hallelujah. Kuna mtu anakuongeleshaga vibaya just to kill your inner person. Hallelujah. Ni kweli ama sio kweli? I pray today that demon
Will not enter you again. In the name of Jesus. The last thing is destroying.
Because they destroy everything that you have. Whatever you have built, wanaharibu. That is the work of the devil. Are you getting this now? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakishindwa kukuua, they start destroying. Waka hanini magathukia. If you look at the book of Nehemiah, there were Sanballat and Tobiah in the book of chapter number 4. Chapter number 4. Read four. Let's go there. Chapter number 4. Just see what they had done so that you can understand what I'm saying. Let's read this one. 1, 2, 3. Inasema nini? When Sanballat heard that we are building the wall, he became angry and was greatly incensed. He ridiculed the Jews. Let's go next. And in the presence of the associates and the army of, he said what? Yani kunyarara, ĩro ũcio ũngĩ kunyarara. Unajua mtu akianza kukudharau, si ndio hiyo kudharau? Mtu akianza kukudharau ameanza kukuua. Nikikuja hapa tutumia chairman wetu wa development, nikidharau kile anachokifanya, nimeanza kufanya nini? Nimeua morali yake. Bwana asifiwe sana. We mwathani egocwo. Nikiua Karina, tuseme ya kwamba yeye ndiye anapanga hapa, hata kama hafanyi vizuri, wakati mwingine una encourage mtu, sababu utaua morali yake. You are going to kill that person. Ukimwambia direct, ureka tata mwana, umeshaambiwa hivyo na mtu. Ndirakura ucokaga thĩ. Nĩ ũrĩ werwo ũguo? Salimia jirani yako, mwambie kama umeshaambiwa hivyo, salimia mtu mwambie we, hakuna mtu kitu kibaya kama hiyo. Bwana asifiwe sana. Unaanza kuimagine mtoto anafanyaga, na wewe ni mtu uko na magego 32 na uko na miaka 40, halafu mundu akwira ureka ta mwana athi kio tagwiciragia. Ndakwira ugathomerwo ndagika cigana, unasomewa dakika mbili tatu hapo hivyo. Hey. Bwana asifiwe sana. And that is how we are advised as a leaders. Even if somebody have done wrong, don't question the person in the public. Hey, hallelujah. Are you getting this, brethren? Yes, not because of anything. Unless it's too much that it cannot be controlled. But control yourself. Hallelujah. In the presence, he said, anawadharau. Number 2 inasema nini? Nataka uangalie hiyo maandiko yote ni madharau. Tuosome inasema willing. Will, what are they? Tusome hapo what? Will they restore? Hiyo ni maswali ya madharau. Number 2, endelea. Yaani wanaulizwa kama wanaweza kutoa hata dhabihu. Will they do what? Yaani no thikonoro wakona muthenya ũmwe kweli. Ni magwe hawa mara yakiria hawa vile wanajenga wataweza kumaliza hii kitu na siku moja. Haya. Ha? Hallelujah. Hii ndio madharau sasa ya kujenga ukuta. They destroy. Because one thing the devil will do to you, if he don't want you, akitaka ya kwamba because you know you can live your full life. Bwana asifiwe. Kuwa kwanza haharibu kile unachua unachonacho. The devil cannot destroy what you have built physically. He starts by destroying the inner person that has built it. Are you getting this, brethren? Hallelujah. Anabomoa upendo. Anabomoa the trust. Anabomoa the love. Anabomoa the person. Hallelujah. Bwana asifiwe. Tunasema tukuja maombi, for example. Wazee wanakuja maombi every Friday. Tuwapigie makofi mazuri. Tupigie wazee makofi, wanakuja maombi every Friday. I hope hamjabadilisha. Si ni kweli, chairman? Wanakuja every ship every Friday. Si ni kweli? Alafu chairman anajileta hapa peke yake, anakora wiki. Shetani ana make sure amewapatia wazee wote nini? Akauga ni macio mathe ho itagathi ona magegata na mwaka ucio ungi niĩ ndigathiĩ. Ameua ndani yake. Lakini the devil planned to make sure. I remember one time we planned to go for prayers. Not one time, not two times. Tumepanga kwenda maombi.
Na vijana, nikiwa kijana na tumepanga vizuri, hata tuli vizuri, najikuta niko peke yangu church. Nĩ wekora kanitha wĩ wiki na nĩ kanitha ĩ gĩthaka-inĩ, gũtirĩ mũthenya mũraihu ta ũcio, tondũ ũhoyaga kahora. Ũhoyaga kĩ? Niĩ ndahingĩte nginya na itĩ, no kanitha ĩyo ĩikaraga hau ĩi, no rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndagĩa na guoya. Amen. Bwana asifiwe. Salimia jirani yako, Bwana asifiwe. Siku ingine tukaenda maombi. Wale wanajua Smiles, wale wanaendaga wanameona akitangaza juu ya meno. Siku moja ni wakwetu huyo ni wakwetu. Siku moja tulikuwa kwa church moja na baba yake alikuwa mzee wa kanisa. Tukasema tunaenda nini? Maombi ya vijana kwa prayer center ingine hapo. Nakwambia tulijikuta tukiwa wangapi? Rĩu tukĩrigwo nĩ kũhoya kana kũnyitana moko. Rĩu no menya nĩ warigwo mwĩ inyuerĩ. Rũcinĩ nĩ anga mũgakiuma mũkĩhithĩte mũtigakiuma. Si tulikutana na mama mmoja. Hai, nakwambia alipeleka maneno. Niĩ ndikariganĩrwo tondũ ndetirwo mũcemanio nĩ athuri. Ngĩkĩũrio mũrekaga atĩa? Ngĩmũria rĩu. Na tũthire mahoya rĩ. Nikamwambia tulipanga maombi watu wakakataa kuja. Sasa ungeenda nyumbani usiku. Thank God my father was a pastor. Na alikuwa anajua, alisema wachana na hiyo mambo. Unajua wazee lazima wataleta fujo. At those days. We, Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. They destroyed mimi, sikuita maombi tena. Sikuitana tena. Niliachia maombi hapo. Nilianza kwenda peke yangu maombi. Si niliona nitajiletea shida. Wameua ule ushirika tulikuwa nao. Amen. The devil made sure he had destroyed it. Salimia jirani yako mwambie, ni wapi urafiki wenu uliharibikia? The devil made sure he has destroyed. Because the business of the devil, hey, hallelujah. Ni wale wako na biashara, wale wako minded za biashara pamoja, wakuwe destroyed. That is the work of the devil. Tunaelewana wadugu na wadada? That is the work of what? The devil. The trust iliyokuwa inavunjwa. May the Lord have mercy in the name of Jesus. Inua mkono wako, sema, in the name of Jesus, I refuse to be destroyed by the devil. In the mighty name of Jesus. Nimekataa kuharibiwa na shetani. Nimekataa mawazo yangu kuharibiwa. Nimekataa maisha yangu kuharibiwa. Biashara zangu kuharibiwa. Kile nimejenga nimekataza shetani kukiharibu kwa jina la Yesu. We have been given power and authority, brethren. Hallelujah. Tumepatiwa nguvu na mamlaka juu ya shetani. And the devil is a thief. Devil is what? A thief. Hallelujah. May God deliver us from today in the name of Jesus. May God have mercy in the name of the Lord Jesus. And I declare today that this anointing, may you receive the grace to go forward in Jesus' name. That you may have the abundance from today in the name of Jesus. I pray the grace of God to be upon somebody today. May you receive the grace to go forward in the name of Jesus. Hallelujah. As I finish, let's go back to where we are. Verse 11, and I finish that with that one. The Bible says, kesho tutakuwa na wakati wa kuomba. Because what the devil has done, he has stolen our life. To the kesha yetu tutakuwa tunaombea restoration. The Lord to restore. Na hii haitaki mchezo. The Bible says the kingdom of God suffers what? Lazima tupiganie. Lazima turejeshewe vitu zote ziliibiwa. Kuna vitu viliibiwa. Ni vile sitaki kuingia sana. Bwana atukuze sana. And he must vomit them. He must do what? Ziko tumbo za shetani mahali. Ziko tumbo ya mtu. Position yako imekaliwa na mtu mahali hivi. Fedha zako kuna mtu anajienjoy hivi. Na ni kuiba aliiba. One thing, Let me give you this because I have given it again. One woman was in the prayer center, Heaven's Gate. One day he gave a testimony ya kwamba vile alivyo mtoto wake alikuwa retarded. Alikuwa amegrow vizuri, lakini walikuwa na jirani ambaye alikuwa mtoto wake amekuwa retarded from the day one. Hajui kile kilifanyika, mtoto wake naye akakuwa retarded, na huyu wa mama huyu mwingine akawa sawa. Kumbe huyu mama alienda mahali, this was transferred. Sababu roho iendagi mahali. Bwana atukuze sana. Akaiba the health of this person. Akadestroy the destiny of this kid. And he took it. The mother cried every now and then. He not know what to do. But one day, as he was praying, mchungaji tu akakupitia kwao. Wakaomba na yeye. Wakaomba. Huyo mtoto alibadilika tu instant. Hiyo kitu ikamwachilia. Yule mtoto akawa sawa. Bwana atukuze sana. Kile kitu kilirudia, ule mtoto alikuwa mkubwa sasa. That thing, it went back to the person. Sababu hawakuwa mbali sana. Alipoulizia akakuta ule mtoto kijana tena amerudi tena vile alikuwa. Lakini huyu mama alikuwa amezaa mtoto vizuri. Somebody akaharibu maisha ya mtoto mwingine. Badala ya ombea mtoto wake, alienda kwa mchawi. Hiyo kitu ikachukuliwa ikapelekwa kwa mtoto. And they transferred this. These are the transfers that the devil does in the spiritual realm. Anabadilisha. Bwana atukuzwe sana. Mwathani agocwo. Akaiya, anaiba wewe, anakubadilishia, unaishi maisha ya mtu mwingine. Kuna watu hapa maisha yao wanaishi, hata ndoa zao haziko, si wao tena. They live a different person. Wanaishi maisha watu wengine. Hata ule mzee ulioa, ukawa tiwe ndahikiri. Angalia jirani yako muulize, Si uangalie jirani yako mwambie pengine si yule mtu. Hata kuna wengine waliokoka, si wao tunakuwa na wao. They are different people. Walipenda Mungu, walijuana na Mungu, lakini hawako tena. Waliibiwa. This is the bottom line of everything, that the devil comes to steal, to kill, and to do what? He comes and steal your husband. He comes and steal munalalaga na yeye, lakini si yeye. Kiatari mukefe. Hii box ikiibiwa speaker hapa nani? Si speaker tena, lakini inasemekana ni box ya nini? Yeah? Tukaithia cio ngĩmũria no korwo ĩ box kia mũthemba. Unakuwa kibox tu, unakuja, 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 unaimba, unafanya, lakini hauko wewe. Sababu kasuku ikiisha mafuta inabaki nini? Ona mangĩrĩo nĩ ngui, gathuku gatigagwo ba. Mwingine tu aliibiwa tu. Alikuwa a leader, he was a praise and worship, he was this and that, but today is not. Hayuko tena. We need to be restored, brethren. We need to be restored. Turejeshewe maisha yetu. Turejeshewe nafasi zetu. Miezi 6 imeisha, wametunyanyaza, wamefanya kile wanachotaka. Lakini this time, I'm saying this time, we must take our possession back. We must go back to where we belong. Because I am the good shepherd. That's what the Bible says. Jesus is a good shepherd. We must tell our shepherd, rise now. Fight for our life now. Hallelujah. Mimi nataka ukasirike vile nimekasirika. Mimi nataka usikie uchungu. Mimi nasikia vibaya when I don't live my life, when I don't minister to the rest of the level I'm supposed to minister. Woo. Hallelujah. He is a good shepherd. Laid down his life for the sheep. Aliyejitoa. Na sisi tujitoe, tuseme our possession back. Kama mwizi alikuja kuimba, tutue mabanga. Ni kweli ama si kweli? Si tufanye demonstration hata sisi. Mimi naomba Mungu atufikishe kiwango cha kufanya demonstration.
Ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Tunaelewana? Mwathani agocwo. Tukubali ya kwamba tutang'ang'ana. Hii maisha unakaa si yako. Wacha kulala. Wacha kukula, unakula na unakula tu makapi. Unakula tu zile zimebaki. Yaani pesa kwa mfuko, angalia jirani yako mwambie uko na pesa ngapi saizi. Rore ucio ũngĩ ũmwĩre rĩu rĩ, nginya ũroria mweri ũngĩthirĩte. Rore ũcio ũngĩ ũmũrie rĩu, yani uko na pesa ngapi? Mwĩre akwĩre, woere ũigue agũkwĩra cigana. Na ndũkahenanie rĩngĩ. Ndũmũrore. Sasa tunastahili, tunasema hapa tunataka mtu watatoa milioni 1, tunasimama watu kama 10 hivi. Kwa tukwendaga milioni 10 nĩ cigana rĩu nĩ ũguo mũtikarute ingĩ. Lakini sasa uko na miaka 50 na ndũrĩ na kĩndũ. Ũnjĩre miaka 10 na ĩngĩ ta 25 ũgwĩka atĩa? Kama hujafanya hii ingine yote. Si tuongeeni ukweli. Kuna mtu aliibiwa mahali. Mnaibiwa mahali. Come back. I am saying urudi katika jina la Yesu. I am saying come back in the name of Jesus. Now everything have been stolen belongs to you. I call it wherever it in Jesus' name. Hey, hallelujah. Lazima kesho tumfunge shetani. The Bible says you cannot take the things of strong man. He was strong, alituangusha akaimba. Now he is strong. Lazima kesho tumwangushe. Lazima tumuleta chini ya miguu yetu. Tuchukue mali zetu katika jina la Yesu. Tuchukue nafasi zetu, tuchukue masaa yetu, tuchukue mali zetu, and we go back as people who has received from heaven in the name of Jesus. Woo! It is just matter of time, brethren. It is matter of time. I know God what he can do. Tulipokuwa tunaombea watu kule, unasikia mtu amegonjeka hiyo miaka yote, hajui kile kilifanyika, alijikuta tu akienda na mti. Imagine. Bwana atukuze sana. Hallelujah. Si useme mimi sitakuwa. Kuna watu wako na crutches, sema mimi sitakuwa naenda na crutches kwa maombi. Crutches za mapesa, crutches za biashara, crutches za familia. Sasa rĩu thia nyitĩrĩire family-inĩ. Reke ndĩnyitĩrĩre tondũ wa ciana. Rĩu ciana nĩcio nyitagĩrĩra. Ĩro ũcio ũngĩ niĩ ndĩrenda gũikara mũtũrĩre wakwa. I want to live my life. I want to live my life. I want to live my life in the name of Jesus. No one will destroy me again. I know my God. The Bible says those who know their God, they shall do exploit. Hey, those who know what? Lift up your hand and say, in the name of Jesus. Now I know my God in the name of Jesus. I shall do exploit from today. In the name of Jesus. Somebody say a bigger amen. I finished, brethren. But that is the work of the devil. That is the bottom line of the devil. Kama utashindwa kuomba na mambo mengine, this should be your verse every day. That whatever has stolen must come back. Unakataa kile ameimba, uitishe. Namba 2, useme hataiba kutoka sasa. Hataiba amani yangu leo. Hataiba kuenda kwangu leo. Hataiba masaa yangu leo. Hikuri andu maheagwo gĩcande nĩ Caitani. Yaani mtu anazunguka unamuuliza ũgwĩkaga atĩa? Ona ndiũĩ. Si uliibiwa tu. Unapatiwa shughuli za watu wengine. Unamadu thutha. Wanatengeneza pesa, wewe kazi yako ni kufanya nini? Lord, have mercy in the name of Jesus. May the Lord have mercy in the name of Jesus. May the Lord give you the grace that you have. Chochote kiliibiwa kianze kurudi kwa maisha yako. Chochote kiliweza kuibiwa kirudi. Amani ambao ulitafuta siku nyingi, natangaza irejeshwe kwako kwa jina la Yesu. Where the devil has killed you from today, natangaza urejeshwe tena. Tunaita uhai. Yesu alikufa kwa ajili yetu na ili tupate uhai. Natangaza uhai huo katika jina la Yesu. Wengine maombi yao iliibiwa, Wengine waliuliwa katika maombi, kusoma neno, kufanya kazi ambao walistahili kuifanya. Natangaza leo uhai katika jina la Yesu. Ninatangaza uhai siku ya leo. Ninatangaza uhai siku ya leo. Ninatangaza urejesho siku ya leo katika jina la Yesu. Ninatangaza kutoka leo neema ya Mungu irejeshwe katika kanisa hili. Watu wote walioibiwa warejeshwe katika jina la Yesu. Righteousness ya Mungu iliyoibiwa irejeshwe kwetu katika jina la Yesu. Holiness ya Mungu iliyoibiwa natangaza irejeshwe katika jina la Yesu. Ninatangaza urejesho, ninatangaza urejesho. Watu waliokuliwa natangaza uhai juu yao tena in the mighty name of Jesus. Ninatangaza uhai kwa wenye biashara, ninatangaza uhai kwa walio katika ndoa, ninatangaza uhai kwa watu waliokuwa na mwito na shetani aliwaua in the mighty name of Jesus. Whoever was destroyed, I rise with anointing today to declare to them right now, as a man of God, as a prophet in this house, I prophesy life. No one will be destroyed again. I stand to protect them now. He is a good shepherd, Jesus. You are made a shepherd in this house. I stand in the name of Jesus. No one will destroy you right now. No one will destroy your house then now. Hakuna afya ya mtu itakayoharibiwa tena. In the name of Jesus. Reka baganda ribazaya. Rima saka baganda. Makara baganda ribazedia. Hey, andoro bosata rabaganda. Inatangaza uhai. Inatangaza uhai sasa. Anza kufufuka tena. Uhai wa kuomba, uhai wa kutafuta neno, uhai wa kufanyika kile Bwana. Mawazo yako yaliyouliwa yakaanza kurejeshwa tena. You have a good idea but was destroyed by the devil. I call upon the heaven right now. I call the name of the Lord Jesus. Oh, Sharabarabaganda. Somebody pray, somebody pray. Jiombee, jiombee dakika hii. Jiombee, usinyamaze. Wewe ndiye unajua mahali imekufa. Wewe ndiye unajua kile kimeibiwa. Wewe ndiye unajua ni nani aliibiwa. Si utangaze my husband hataibiwa. Si utangaze fedha zangu hazitaibiwa tena. Katika jina la Yesu Kristo. Oh, ribashanda rabaganda. Makatara baganda rabazeka. In the mighty name of Jesus. Jitabiria uhai, jitabiria uhai, jitabiria uhai. Ezekieli aliulizwa, hii mifupa inaweza kuisha, ikuishi tena? Ezekieli akasema, Bwana wajua, niko hapa kutabiria watu.